Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Ali Mayay amesema tathmini yalishakamilika, ujenzi uwanja mpya wa michezo Arusha yalishakamilika na sasa wapo katika hatua mapatano, ambapo kikamilika utakuwa na uwezo wa kubeba watu 30,000. Tuko kwenye hatua za mwisho na mkandarasi wa ujenzi wa uwanja Arusha mpaka Disemba mwaka 2025 CAF watakuja kuangalia, tayari utakuwa umekamilika, amesema Mayay. Uwanja huo unatarajiwa kuanza kujengwa mwezi Machi, ambapo waandaaji wa fainali za mataifa Afrika AFCON Tanzania, Kenya na Uganda, kila nchi itapaswa kuwa na viwanja vitatu. Tanzania kwa sasa tayari ina viwanja viwili, Benjamin Mkapa na Amaan Complex wa Zanzibar, hivyo uliobaki ni mmoja ambao utajengwa Arusha. Amesema hayo leo Februari 15 wakati akichangia mjadala Mwananchi Space ulioandaliwa na Mwananchi Communications Ltd wenye mada isemayo "Tanzania imejifunza nini kupitia AFCON mwaka 2023 ikijiandaa 2027?"